Unajua, acha niwaambie kitu moja, even Dave na Jay ni watu wako na roho safi, sababu ingekuwa mtu mwingine angeenda wastaki, Ingekuwa another guy angeenda awastaki aseme hawa wameniharibia jina, wameniambia mimi ni mwizi, wameniita mimi ni mtapeli, so nataka wakuje waelezee hapa mbele ya polisi, mbele ya koti ni nani nimemuibia, na huyo mtu akuje aelezee nilimuibia kivipi. Haki ya Mungu mtachoka hii mwaka. Wacha tu niwaambie vijana. Mimi huwa natoa advice by the way. Si ati niko na chuki na mtu na si ati niko na grudge na mtu, si ati nachukia Director Lee, si ati nachukia Malkia wa Norway, si ati nachukia Watchdog, si ati nachukia wale maburugenge wengine kina Alex ya nani wenye wanaenda against nani kina Sina. Si ati nawachukia. Mimi huwa naongea ukweli na huwa nasemanga afadhali niongee kitu mtaelewa, kitu mtashika, kitu itaingia kwa masikio yako at least useme na kumbe nilikuwa naambiwa, kwa sababu hii wivu wapeleki mahali. Hii wivu iwapeleki mahali. Kwa sababu gani? Mlikuja na story ya kwanza. Sababu mimi sijawahi kuwa huko nikisupport ya, nikikuwa kwa close na kina Senior Dave, sijawahi fanya kazi na Director J, sijawahi fanya kazi na Senior Dave, sijawahi fanya kazi na nani na kina Fred. Even by the Fred mimi sijawahi hao watu wote. Lakini kitu nilisema nachukia ni usaliti, roho ya usaliti, ile wivu, kwa sababu hii ni wivu tu. Kwa sababu hao watu walikuja na nini? Walikuja na kwanza na sauti ya kusema, oh, hao watu wanaibia watu, hawa watu ni maskama. Mimi na mimi nikakuja nikawaambia hatukatai mnasema ni scammer, but bring the evidence. Leteni evidence, mlete wale watu wameibiwa, mpeleke Senior Dave na huyu True KJ ndani, waende wakafungwe kule ndani. Waende wakawekwe ndani tujue enyewe waliibia watu na wakafungwa, kuna evidence na hii. Venye niliwaambia hivyo, wakasema nini? Wakapause, hata wakaachana, wakaanza kuacha hiyo story kabisa ya kusema wanaibiwa, sababu walijua ni ukweli. Si ati wanisikizangi, wananisikizanga hao watu, na ndio maana unaona nikiongea kitu ina make sense huwa wananyamaza. Na nimekuja kuongea sababu mimi naachananga na naongeanga naachana na hawa, lakini wakienda vibaya tena nakuja naongea ili wasikie the point, wajue mali wanaelekea si pazuri. Na niwaambie hamtashinda mkipiga hiyo content mwaka mzima. Content ni nyingi, mambo ni mengi, mpaka mkaonyeshwa the way mnaweza enda mkatafuta content just kwa street na mpate content na mpate views badala ya hii chuki na wivu. Guys, welcome to BIGY TV. Kama huja subscribe, piga subscription pale, alafu weka maoni yako pale kwa comment section, twende pamoja, kwa sababu hii mambo lazima tuiongee. Kama wanaendelea na tabia mbaya, lazima tuwanyooshe. Na hakuna any token nimepewa mimi na mtu yoyote kuongea hii maneno. Kwa sababu gani? Wivu ni kitu mbaya. Saizi nimeona wameanza kutafuta wale the people wenye walikuwa na act na kina Senior Dave na kina nani, wanaanza kutafutwa, wanapigiwa masimu, wengine wana meet personal, wanaambiwa oh, nini nini una act. But wacha mimi niwaambie kitu moja, kama wana act basi these guys are the best actors bana. Badala ya kuenda huko hata kuambiwa oh, semeni mlikuwa mna act ama oh, tulikuwa tuna act, tulikuwa tunapewa 700, you are best actor bana. Hao watu wanafaa watafutwe wapelekwe Nairobi Cinema, wapewe kazi pale. Sababu they are good in acting. Kama basi wanasema ni ukweli venye kuna script right, wanapewa script, basi kama kuna watu wanafaa wapewe the best scripters of the year 2025 ni Senior Dave basi na Director J. Kama ni hivyo mnasema, mimi sijui hata inawahusu nini, sijui hata inafanya nini, because people are enjoying. Na unajua kitu mimi inanifurahisha na kitu mimi inafanya roho inafurahi ni kwa sababu the more mnaendelea kupiga hao watu vita is the more God anaendelea kuwa bless. Kama mje notice kitu kama hiyo. Saa hizi wacha niwaambie guys. Kuna mtu ameongea pale, ameongelea Dave, ameongelea kina director, ameongelea nini, but tujaona kitu post hata video amepeleka mtu wake Valentine. Tujaona kitu post ya video amekuwa successful na kitu fulani ama amefanya hii. Hakuna. Na hao majamaa tumeona wameenda out wakapiga sherehe. Yani the more wameongelewa, the more saizi maisha yao hata God ameweka, amewatoa mahali walikuwa akawapandisha kwa another level. Juu mnawapiga vita, but these people wenye mnawapiga God tayari alishawachoose. Alishawatengenezea maisha yao iko fiti. Alishawaundia maisha yao iko fiti. So saizi wanaendelea kunawiri, saizi wanaendelea kupewa promotion, saizi wanaendelea kukua zaidi, channel zao zinaendelea kukua zaidi. Yaani nilikwambia aje, unajua kuna kitu by the way inafanyikanga in this life. Kitu moja inaweza ondoka lakini God akupe mbili. Kama ile story ya Ayubu. Mnakumbukanga story ya Ayubu in the Bible? Kuliendanga aje, akapoteza vitu zake zote, lakini God akakuja akampea mara kadhaa. Unaona? God akampea mara kadhaa. Na hivyo ndio ina happen sasa hivi, kwa sababu all people wenye hao watu mimi nawaitanga wasaliti. Na siogopai kuita wasaliti kwa sababu si watusi, si waingilii, na waambia ukweli, na hiyo jina ndio inawafaa.
Wasaliti. Sababu haiwezi kuwa mtu amekulea, mtu amekuleta kwa hii platform. Unajua kwanza kupata kujulikana tu kwanza kwa YouTube inakuangaje? Hii si kama TikTok ati mtu anaendanga tu pale unajulikana tu na siku moja umepost video zako pale ukidance dance nini nini ushajulikana. YouTube is a very hard platform ku grow pale hivyo. Alafu nyinyi mmegrowishwa pale, mmeonyeshwa na kina senior na nani, hivi ndo kunaenda, hivi ndo kunaenda. Si kama sisi tulianzanga kwa ground, sisi tulianzanga zero bana, subscriber zero, hata ujulikani, hata uambii mtu yoyote ati hapa kunaenda hivi, hapa kunaenda hivi. Even editing huku unajua that time unaenda ukijifunza. Nyinyi mshaonyeshwa kila kitu na hao watu. Alafu mwishowe mnakuja mnawashow usaliti tu peke yake, yaani roho ya usaliti. Na hiyo roho haiwezi peleka mtu mahali. Hiyo roho haiwezi peleka mtu mahali. Na tunawaambianga tunawapea time. Siku mtakuja tu muanze kuomba msamaha, muanze kuropoka, muanze kusema mlilipwa, wallahi. Hiyo siku tutakaa tu hivi kando ya swimming pool, tutoe shati, tuanze tu kukunywa maji polepole. Tuanze tu kukunywa maji tukienjoy tu tukiangalia kwa mbali hivi tu. Tukisemanga tu aya ni hawa. Oh, aya. Okay. Sasa tutakuwa tunaitikianga oh, ulilipwa. Oh, na nani? Okay. Ah, sawa. Alafu okay. Sawa. Sasa hizi mmeanza kuingilia mpaka Freddy. Freddy ameuliza nini shwali? Akuwe ni DCI fake, akuwe ni DCI original, we don't want to know. Tutaki kujua saizi. Kwa sababu gani? Wacha niwaambie. Mimi allegation mlikuja naye ya ma DCI nikawapiga 1 point mkanyamaza. Nikawaambia aje, tell me why. Ama niambieni ni wapi kwa hii dunia ama ni wapi kwa nchi unaambiwa kama wewe ni DCI usihustle. Na in fact kama kuna kazi kitengo chochote cha polisi unaruhusiwanga kufanya kazi fulani ya mahasola. Kazi hata ujulikani kama ni wewe unafanya, kama wewe ni DCI. Ni DCI. DCI anaruhusiwanga anauza njugu, anaweza ruhusiwa auze miraa, anaweza ruhusiwa auze miwa as long as ako kwa kazi. Mna get the point? Na hakunanga haja kama kuna mtu tena ananga ile reason ya kuprovia mtu yoyote kwamba yeye ni DCI, yeye ni polisi, ni DCI. DCI mnaweza fanya anything lakini haiwezi wa proof ati ni polisi. Hata polisi wenyewe wanaweza kuja wamshike akiwa kazi. Na haiwezi warevealia sasa hiyo ati yeye ni DCI, watakujanga wajue baadaye. Atakubali ashikwe, aekwe cheni, apelekwe, aekwe ndani, hivyo wakae hapo process zote, baadaye ndo watakuja ili wamtoe kwa hiyo ngori, wengine wasijue, baadaye ndo watakuja wamtoe tu hivyo kisiri, ijulikane yeye ni polisi, waachane na yeye. So mimi siwezi ongelea DCI Freddy. Mimi na congratulate DCI Freddy na najua the way kitu inasababisha muingilie DCI Freddy ni the way channel yake imegrow. Just chini ya mwezi moja DCI akona anaenda 20,000 subscriber plus. Chini ya mwezi moja asha monetize, ashafanya nini kila kitu. So akifungua life yake mnakuja ho DCI mmesema ni polisi, amekuja ameanza kuchangisha, ameanza kusema oh, support support support. Inawahusu nini manze? Na niliwaambia hao watu hata wakisahii wakitoa statement zao, I'm sure hawajawahi support hata bob. These people, mimi niko sure hata huyo Malkia wa Norway huyo mwenye anaimbanga nilitoa pesa zangu nikachangia jeshi ya Deo nikata, ukichunguza vizuri atoe statement hawezi aje support. So instead of this all, Mnaweza kaa chini the way mliitana kamkutano, wacha niwape a piece of that advice free, hata siwalipishi hii advice, na mshare hii video guys iwafikie, muwatage hapo iwafikie, wapate hii advice free, na hii ni ya mwisho, siwa advice tena, sababu unajua kuna mtoto anakuanga mjinga design mpaka unamsaidia mpaka unaona tena asaidiki. Asaidiki. Kuna a lot of content. Kama unataka podcast, kuna a lot of topics unaweza kaa chini uongelee. Kuna watu wengi unaweza kaa uwaongelee, na hauongelei kuwarudisha chini, hauongelei kuattack mtu yoyote, unaongelea kitu yenye imehappen, unaongelea kitu yenye imetokea. So mimi naweza wapea a piece of advice, the way mliitana kamkutano, the way mlikusanyana, the way mliambiana mka create a group, a group, mliniadd mpaka kwa hiyo group na nikatoka. Mliniadd na nikatoka. Nikatoka group za matakataka, mimi wasipendi za ujinga. Group za watu wa wivu siwezi join. Mimi na joining group ya kusapotiana, na joining group tuna work as a team. No matter whatever I do, isikuhusu na isinihusu, as long as tunasapotiana. Lakini mimi group ya kamati ya roho chafu, hiyo naye siwezi ingia, hata ikuwe na nani.
Siwezi ingia. Hata ikuwe ni nani ameni-invite pale, hata kama ni mkubwa, hata kama tunaheshimiana kiasi gani, siwezi nikaingia mimi pale. Siwezi nikaingia. Sababu gani? Hainihusu. Sasa mimi nilikuwa nawapea hapa advice. Nawaambiaje? The way mliitana mka create your group, the way mkaitana mkaanzisha hizo topic, the way mkaitana saizi naona kila mtu kwa title yake lazima atage hapo mwenzake wa mshene, mwenzake kamati wa roho chafu watagiane hapo ili ati wa share those views, wa share those subscriber, wa grow pamoja. But mimi nawaambia hivi, the way mliitana, hebu muitaneni yako ka mkutano tena, muunde ka group pale kanajiita aje, Confession Group, Confession WhatsApp Group. Sasa hiyo mkiniadd ndakuja niwasikize hapo, ndakuja niwasikize sawa sawa. Lakini kwa hizi zingine mtu asijaribu tena kuniadd. Mmeniadd mara tatu nikitoka, sitaki na sitaki. Mimi nangoja muitane ka mkutano, muanze kutuambia ukweli ni nani aliwalipa, iende hivyo. Na I think hata it makes sense kwa sababu hata mkituambia mwenye aliwalipa haituhusu. As long as Senior Dave, 2K, Mazuri, they are on peace and they are well. Wataki kulipisha kisasi yoyote, wataki kuchukulia mtu yoyote hatua. But guys, niko na kaoma. Wataki kuchukulia mtu yoyote hatua, au wenyewe ndo wataamua. Kama wataamua wenyewe, mlilipana, tufanyie, tuharibiwe jina, sasa tuchukue action, ni sawa. But sisi tutaangalia tu kwa macho wakati hiyo. Tutawaangalia tu, tutakuwa tu tunaangalia mambo yenyu tu. We, kulienda aje? Walisema aje? Walifikia wapi hao watu? Hey, halafu mkapewa ngapi? Hey, halafu siku gani? Hey, tuwekee statement. Hey, ulitumiwa ngapi? Na nani? Mlipatana wapi? Uko na audio? Uko na video? Leta evidence. Tutakuwa tunasema hivyo tu sasa. One time, si ndio? One time itafika, but wacha niwaambie, hakuna kitu mbaya kwa hii dunia kama kitu inaitwa wivu. Wivu. Mimi naogopa wivu, naogopa msee ako na wivu sana. Hey, unajua msee mwenye ako na wivu na tumfana na mchawi ama sijui na nini, sijui tutamfananisha na kitu gani, na muuaji wanakuanga karibu sawa. Sababu huyu mtu anakuanga na kiwivu fulani kinamsumbua mpaka anaona hey, yani wakati wetu unaanza kufaulu, ule mtu anasikianga kiasira, anasikianga roho inakunjana namna hii mpaka inakuwa black. Roho inakunjana mpaka inakuwa black tu, anasikia tu akurudishe chini tu kabisa. Because these people, all of this wanajificha chini ya nini? Chini ya kusema ati nini. Na unajua kuna mtu anakuanga na hiyo kitu na unajua hii inakuanga kama depression. Unaona msee wa depression ukuja umwambie ati ako na depression, haizi kubali, haizi itikia ako na depression. So wivu is the same. Huyu msee anaonanga, akikuwa kwa hiyo standard anaonanga I'm doing the best thing in the world, nafanya kitu moja mzuri sana. Na that's why unapata saizi wote wana stand na sauti moja aje, oh, we are helping people, we are helping Kenya, we are stopping this nonsense, we are doing this to save our mother, our brother, our sister who lost their nini, their money. Tuna save. Wakatoka kwa hiyo, nikawaambia mimi niliwaambia tu simple, si unaona wameiacha hata wajaendelesha sana. Nikawaambia fanyeni hivi, hatutaki kelele, tuleteni evidence, tuleteni watu waliibiwa. Haya, si tutawasupport, muende mustaki kina Dave na nini, kama wako waende wastaki, kwa sababu mwizi ni mtu gani? Mimi nikikuibia guys, wacha niwaambie au venye nawaibia kwa online, Venye naweza waibia kwa online hivi, kitu utanistaki naye. Nimekuonyesha hii ni simu Infinix, hata kama hujanilipa ni advertise Infinix. Nikakwambia aje, hey, ni aje guys, niko hapa na simu Infinix, Naiuza pesa ngapi? Hii simu nipatie 20,000. Sawa, nauza 20,000. Then mjitokeze watu 10 wenye mjuani ama 15, wote mnitumie pesa. Hata niwaambie fanyeni hivi kwa sababu ya trust issue, kama venye Nairobi watu wanagongwanga because of trust issue, lipa nusu alafu nusu utalipa nikikufikishia. Unaona? Sasa hiyo hata pengine uko huko majuu unaniambia, Bigi, nimeona hiyo simu nauza iko fiti, hebu ni drop hiyo simu nipeleke wapi? Kwa mtoto wangu fulani. Kwa mtoto wangu fulani. Hiyo ndio ingekuwa wizi. Na mimi kama kuna mtu angekuja astaki mtu hapa na hata mimi ningekuwa wa kwanza kuchukua polisi ni muende. Ni wakati Mazuri alikuwa anauza hiyo laptop yake. Wakati Mazuri alikuja alikuwa anauza hiyo laptop yake sababu aliuzia fans mwenye ako majuu.
Na huyo fanzi akanunua, akanunulia mtoto yake mwenye ako university, na Mazuri akadeliver that laptop mwenyewe akaipeleka. Na hata wenye walikujanga next wanaitaka, kwa sababu once unauza kitu hapo online, kuna mwenye atakuja aione kesho yake, akuja aseme nilikuwa nadai hiyo kitu. Unaona? Inakuanga hivyo. So hata wenye walikuja baadaye alikuwa anawaambia guys, mimi nimeuza already imeenda. Unaona? Already imeenda. Kama angekuwa mwizi, unafikiri hapo angeibia watu wangapi? Kama angekuwa mwizi, hiyo laptop angeuza kwa watu wangapi? Mimi hata nilikuwa nangoja mmoja ajitokeze aseme hapo wenyewe nilibuy laptop kwa Mazuri na hakufikisha. But hakuna, sababu ni kitu legit. Wewe nimeitisha mchango, kama saizi niitishe mchango, nimekuja live, nahitaji msaada wenyu. Na msaada ni gani guys? Unajua we live like a family hapa kwa social media. The moment umenisubscribia, you are my part of my family. Ukiwa na shida naweza kukusaidia, nami nikiwa na shida naweza come ni ask for help. So we are family. Kando na kuwa ati subscriber, kando na kuwa fan, kando na kuwa followers, kando na kuwa na kujoin team. Unaona? We are the family. Ukiwa na shida tutakuja tukusupport. Hata utuambie niko na shida hii na hii, maybe mazishi, maybe ugonjwa nini nini, mimi nitatoa yenye niko naye nikusupport. So wewe naye, mimi naye nikiwa na shida nikuje nikuulize unisaidie, itakuwa hiyo ni wizi? Nikawauliza hivyo, wakaona na yenyewe na make sense, wakadivert content. Oh, these people ndo walikuwa wanalipwa. Na watu walikuwa wanalipwa. Sasa mimi hata hiyo ndio imefanya nikuje kwa hii video. Nyinyi watu mlikuwa mna act, mkakuja mkatafutwa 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 mkatafutwa, mseme nini? Tulikuwa tunalipwa 700 nini nini. Mimi sina shida na nyinyi kulipwa na hatuna shida na nyinyi kupewa pesa. The swali ni mlikuwa na shida hiyo siku mkasaidika? Mtuambie kama hiyo pesa ikuwasaidia, reverse. Kila mtu saizi mwenye alilipwa wote. By the way, mimi hata ningekuwa kuna mtu angekuwa tu ni Dave saizi angeanza kama wewe nilikulipa, anybody nilimlipa reverse hiyo pesa basi, alafu niwape muende sasa huko kwingine mwanze kusema oh tulilipwa, oh tulilipwa, reverse. Sababu wewe hiyo siku ulikuwa na shida ikakusaidia. Kama ulilipwa ama nilikulipa ama sikukulipa, but that day nilikusaidia hiyo siku. Unajua guys, wacha nikuambie kitu moja. Ni vizuri kwa mwanadamu kukumbukanga kawema moja, just yani wema moja tu, kauzuri mmoja kadogo yenye mtu alikufanyia. Unanielewa? Uzuri moja tu kidogo, hiyo tu siku moja tu yenye uzuri moja yenye tu mtu alikufanyia, ikumbukange. Hii mabaya yote achana naye, kwa sababu hata mnakumbukanga in the Bible. Kama mimi najua jua Biblia kidogo, si mbaya sana. Najua kwa Biblia kuna wakati ni nani huyu Hezekia, Mungu alikuwa amwambia aje ati Hezekia unaenda kudedi. Unaona? Hezekia akaenda akakumbusha Mungu, akamwambia nini? Kumbuka kuna siku nilifanya hii. Yaani kale kauzuri tu kamoja, kumbukanga hiyo. Usikuwe mtu wa kusahau, atunachukuliwa mbio mbio na upepo hapo hivyo. So congratulations sana kwa wale wenye waliapproachiwa, hata kama walikuwa wamelipwa wakasema basi wekelea hapa, hata wewe wekelea hapa nikupe information. Sababu gani? Ule alikulipa ukaact, mbona usinilipe nikupe information? Tit for tat, twende nalo. Wewe uko hapo basi kwa business, si ati nikuje nikupe information free for what? Na wewe unaenda kuweka YouTube uunde views upate do. Anyway guys, nimekuja kuaddress mwenye sikio na asikie, na mwenye macho aone, na mwenye maono afuate maono, si ndio? Na itakuwa poa tu sana. In the meantime, manze mimi nawapenda sana and thank you manze for your support and subscription. Muna subscribe bwana namna hii mbio. Hey, watu mnamwagika huku mbio mbio. Alafu tena nisisahau kuna channel nimefungua mpya ya family pale hivyo inaitwa Biggy Family. So unaweza enda hapa kwa comment section ya kwanza naweka hapo link. Naweka hapo link, utaona hapo kama maandishi ka green, utafinya tu hapo inakupeleka kwa hiyo channel, alafu si mnaenda mnanisupport hapo pia, na mimi pia nasonga mbele, itakuwa poa tu sana manze, na God atakubless tukiendelea kusapotiana, tukiendelea kushikana mkono hapa hivi tukiwa uhai. Unaona wanasemanga visha mwenzako maua yake akiwa uhai, mpe maua akiwa uhai. Usingoje akufe ndio uanze kusema huu kulienda, huu nilikuwa nampenda, huu nilikuwa nafanya nini. So tuambiane ukweli saizi tukiwa uhai, ukiona mtu msaidie akiwa sawa sawa. Anyway guys, thank you so much manze, may God bless you and keep you safe.
Hapa hivi ndani ya BIGY TV. Mimi nawapenda sana and always pray to you, si ndio? God awalinde na anipe connection na watu wazuri ambao si wasaliti, wenye roho nzuri na wenye roho ya upendo. Na hata wewe Mungu akuconnect na marafiki wenye si wasaliti mwaka. Hmm? Marafiki wasaliti, God awakate tu, awatoe tu, ubaki na maloyal friends, si ndio? Bye bye guys, next time hapa hivi ndani ya BIGY TV. Tuonane. Thank you.